Mkuu wa Wilaya ya Arusha Felician Mtahengerwa amewakaribisha washiriki wa mkutano mkuu wa Taasisi ya Maboresho ya Serikali za Mitaa nchini Tanzania TOA kuja kuwekeza mkoani Arusha, hususani kwenye sekta ya vyumba vya kulala wageni na hoteli kutokana na sekta ya malazi kuzidiwa na mahitaji. Mkuu wa wilaya huyo amemwakilisha mkuu wa mkoa wa Arusha leo Juni 12, 2024 kwenye mkutano wa siku tatu unaoshirikisha wakurugenzi watendaji wa majiji, miji na halmashauri zote 184 za Tanzania bara, wakiwemo miongoni mwa washiriki zaidi ya 1200 kutoka Tanzania bara na Zanzibar.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nichukue fursa hii kukukaribisha wewe binafsi na wajumbe wote wa mkutano huu hapa jijini Arusha. Kwa niaba ya wananchi wa Arusha, tunafurahia sana uwepo wenu mkoani kwetu na ni matumaini yetu kuwa nanyi mtafurahi uwepo wenu katika mkoa huu, hasa katika jiji letu kwa takribani siku 3 mtakazokaa hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kipindi hiki cha mwezi Juni tunaingia kwenye kipindi cha high season katika mkoa wetu, hasa katika shughuli za utalii ambapo tunategemea kupokea wageni wengi sana. Nichukue fursa hii pia kuwakaribisha wageni wote wa mkutano huu binafsi na kwa makundi. Mnapopata nafasi, msisite kuja kutembelea vivutio vya utalii katika mkoa wetu na kufurahia hali ya hewa nzuri ambayo mkoa wetu tumejaliwa kuwa nayo. Pia natambua uwepo wa ratiba ya wajumbe wa mkutano huu kwamba baada ya maonyesho haya wamepanga kwenda kutembelea moja ya hifadhi zetu za utalii ya Tarangire. Kwa kweli sisi tunawashukuru sana kwa kuwa sehemu ya kuchagiza shughuli za utalii katika mkoa wetu wa Arusha na taifa letu kwa ujumla. Na wenzetu wanasema ukarimu unaanzia nyumbani, na sisi tukipenda vya kwetu hata wageni watapenda vya kwetu. Lakini mwisho kabisa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nichukue fursa hii kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi ni mkoa wa pekee ambao tumejaliwa sana. Kwanza tunapata miradi mingi ya maendeleo, lakini katika shughuli za utalii, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kufikia mwezi wa 8 vyumba vyote vya hoteli na apartment vitakuwa vimejaa. Kwa hiyo niombe na nyinyi washiriki, Arusha bado tunahitaji vyumba accommodation. Tunaomba mje muwekeze, na siku zote tunajitahidi kuboresha mazingira ya uwekezaji.